Jambo la kwanza, napenda kuwapongeza wale wote ambao wameweza kuitekeleza amali ya som kuanzia siku 10 hizi za Dhulhijja ziingie, na wakawa ni wenye kufanya mambo mazuri mbalimbali, yale yale mambo ambayo tumetakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyatekeleze. Lakini pia napenda kuwapongeza wale mandugu zetu wote ambao walioweza kushirikiana na sisi na tukaweza kumchangia kijana wetu yule yule kijana ambaye tulisema hapo awali ya kwamba ili aweze kupata matibabu ya kuweza kutibu ubongo wake na aweze kuwa katika hali ya kisawasawa, hali ile ambayo kwamba yahitajika awe kama mwanadamu, ni lazima kupatikane shilingi milioni 3. Na alhamdulillah, hivi tunavyozungumza tumeweza kupata shilingi milioni 2 100,000 na matibabu yashaanza. Mimi napenda ni washukuru wote wale ambao walioweza kushirikiana na sisi na tukaweza kukusanya pesa yote hiyo na matibabu yakaweza kuanza. Wale waliochangia kupitia M-Pesa, kupitia Paybill, kupitia Food Bazaar, wote tuwaambia barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi na Mwenyezi Mungu awape kheri hapa duniani na kesho akhira. Lakini pia Mwenyezi Mungu awahifadhie familia zenu na watoto wenu. Ama jambo lingine napenda niwaambie mandugu zangu wale ambao walionitumia salamu, ambao wao ni marafiki zake mmoja katika wanasiasa katika kaunti hii ya Mombasa, na kuniambia ya kwamba tafadhali Abu Shuraim, achana na mambo ya kisiasa, wakiamaanisha ya kwamba niachane na haya mambo ya kuwatangazia watu kuhusu matatizo ya sewage, matatizo ya mashimo haya ambayo yameweza kuathiri.
Bwana, kitu kimoja kuseni yako.
Sema basi. Chukua.
Bwana, mimi nazungumza kwa niaba ya watu wa kwetu sisi Old Town, kwa sababu sisi siku tuna maji siku ya Jumatano na Alhamisi ndio siku kuku kwetu tunapata maji, na Jumatatu. Sasa kuna mahali panne maji yanamwagika ovyo ovyo. Ushaona, ukienda pale Naivas opposite na Masjid Shibu utaona kuna maji yatoka. Siku sisi tupata maji pale, maji ndio yanamwagika maji mengi. Na ukienda pale karibu na Gulshan mbele kidogo Sega, kuna mahali inamwagika. Na ukienda pale kwa Isaac, pale mbele kwa Isaac pia maji mengi yanamwagika. Hii ni yote ni siku ya maji Old Town kwetu kuna maji, maji yote yanamwagika barabarani. Na hii ni tona haikuanza sasa hivi, toka wakati wa Gavana Joho yale maji ni kitambo sana, na kila siku yamwagika. Hawa mawizara wa maji wenda kaangalie pale siku ya Jumaa, Alhamisi kesho, waambie waende pale Naivas uangalie maji yanavyomwagika. Ndio sisi tupata maji hapa, ndio nakuta pressure inakuwa kidogo, maji inamwagika mbele kwa mbele. Shukran wa jazakallah khair. Na hii ni shida inatokea siku sisi tuna maji. Bwana Abu Shuraim, wewe peleleza sasa hivi, kesho angalia siku sisi tuna maji, ukipita pale Naivas, ukienda paka kwa Isaac, ukienda pale karibu na Sega Market, utakuta mapaipu tatu maji zinamwagika barabarani kiolela, ambayo yale maji angekuja kutufaa sisi huku, hayafiki huku. Huku yafika ni kidogo tu kama mikojo, utakuja hata Tanga lijazi. Shukran wa jazakallah khair. Kwa hivyo tawaomba watu wa wizara wa maji waangalie pale mahali palipokuwa na leakage, mwaizibe ile leakage 4. Salamu alaikum. Asante Abu Shuraim.
Naam. Nafikiri nilikuwa katika nukta ya tatu kuzungumzia kuhusu yale ambayo nilikuwa nikizungumzia, lakini nimeshindwa kuyazungumza kwa sababu imetokezea mada nyingine hiyo kwa kijuujuu, na haitokuwa ni sawa iwapo message kama hii hatutoiunganisha na yale ambayo tumeweza kuyazungumza hapo awali au hatutoyakusanya katika video moja kama hii, kwa sababu tutaona kuwa maji ni jambo muhimu sana na ni tatizo ambalo kwamba limeweza Kuwapata watu wengi, hususan watu Old Town. Kwa hivyo nafikiri wizara za maji, wale wahusika, nafikiri wamesikia message kama hiyo, basi hakikisheni mmeweza kurekebisha, kwa sababu iwapo itakuwa mahali kwingine maji yatoka, mahali kwingine maji yamwagika, basi bila shaka tatizo kama hilo na imani kuwa halitoweza kutatuka. Ni maji kama yale yahifadhiwe, ndipo kupatikane njia ya kuweza kuwasambazia na wale ambao kwamba hawapati maji. Lakini iwapo
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.